Baada ya hapa, kwa kuwa kiongozi wetu aliyetutangulia mbele za haki alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo mwili wake utalala Ikulu hapa hapa Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais, familia ya marehemu, na leo hii tunawakilishwa na mdogo wa marehemu pamoja na mtoto wa marehemu. Mheshimiwa Hemedi Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Balozi Seif Idi, Makamu wa Pili wa Rais mstaafu, pamoja na Mama Balozi ambao pia wote mko hapa leo, Waheshimiwa mawaziri kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliofika hapa, wake wa wakuu wa nchi wastaafu wakiongozwa na mama yetu Mama Karume, Katibu Mkuu Kiongozi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mlioko hapa, ndugu watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi, waheshimiwa mabalozi, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini kiongozwa na mababa askofu pamoja na mstahiki mufti ambaye pia yuko hapa, mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, viongozi wa vyama vya siasa, natambua uwepo wa viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na naibu katibu mkuu bara, lakini pia viongozi wa ACT Wazalendo wakiongozwa na Mheshimiwa Duni ambaye pia naye yuko hapa, Jaji mkuu mstaafu, waheshimiwa wakuu wa mikoa mkiongozwa na mkuu wa mkoa jirani, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wanahabari na wananchi wote kwa ujumla wenu, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya kamati ya mazishi ya viongozi wa kitaifa ambao wote tuko hapa, naomba nitamke maneno machache chache sana, kwa sababu jana ni siku iliyokuwa imeandaliwa kitaifa na hotuba za kitaifa zilitolewa jana. Mheshimiwa Rais, nafasi yako iliandaliwa leo hii kulihutubia taifa ili pia uweze kutuma salamu zako za pole kwa Watanzania wote, wanafamilia ambao pia leo hii wako hapa kwa uwakilishi. Mheshimiwa Rais, mimi niseme tu bado tuko kwenye siku za huzuni toka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipolitangazia taifa kifo cha mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu, jemadari wetu ambaye ametufikisha mahali pazuri leo hii kututangulia mbele za haki. Pia akaelekeza kuwa tutakuwa kwenye maombolezo ya siku 21, lakini pia bendera zote zitapepea nusu mlingoti. Nataka nieleze tu kwamba Watanzania wenzangu pamoja na mlioko hapa ndani, lakini pia huku Zanzibar, tuko kwenye huzuni kubwa. Ni tukio lisilokuwa la kawaida sana kuondokewa na kiongozi aliyeko madarakani.
Tunajua hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huzuni hii tunayoipata leo ni kwa sababu tulikuwa na imani kwamba tutaendelea naye katika kipindi chote cha uongozi wake kwa mujibu wa katiba yetu, na tutaweza kunufaika na mipango yote ambayo pia imeandaliwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuyaendeleza haya ambayo ameanza nayo na leo yanaendelea kutekelezwa ili tufikie malengo yaliyokusudiwa. Leo hii tunapokusanyika hapa, aliyekuwa rais wetu akiwa amelala mbele yetu, kwa kweli tuna huzuni kubwa, na ndio kwa sababu tunasema hatuna maneno mengi ya kuyasema leo, na mwenye fursa ya kusema leo ni Mheshimiwa Rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye baadaye nitamkaribisha hapa aje kulihutubia taifa. Ndugu zangu, wazee wangu, mama zangu, leo hii tuko hapa baada ya kuwa jana ndio ilikuwa siku ya kitaifa ambayo tuliaga kitaifa rasmi pale jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Viongozi wengi wa serikali walioko madarakani na wastaafu wa pande zote mbili za muungano walikuwepo. Kwa inawezekana wengine hawako hapa kwa sababu tayari jana walishiriki. Ushiriki huu na uwepo wetu hapa tunasheneza ile ratiba tuliyoipanga ya kwamba siku moja aliyekuwa kiongozi wetu naye aje hapa ili mpate nafasi ya kumwaga. Na utaratibu tulioupanga hapa kwetu leo, mtapata fursa ya kupita mmoja mmoja mbele ya jeneza na kumwaga. Tunaamini kwa idadi hii haiwezi kutuchukua masaa mengi, lakini tutakuwa hapa hata kama tutamaliza saa 6 usiku, ili mradi kila mmoja anamaliza kiu ya kumwaga kiongozi wetu. Baada ya hapa, kwa kuwa kiongozi wetu aliyetutangulia mbele za haki alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo mwili wake utalala Ikulu hapa hapa Zanzibar.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.